Akatia usomi wake akamkosoa Mungu, akamwambia Mungu, mahali mlimomweka manabii sipo, hapa ndiyo panapotakiwa. Ndio tulikuwa tukiwaeleza watu kwamba Muhammad yako na cheo alichopewa na Mungu. Muhammad, salamu alaikum. Harusi tiani. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Muhammad. Yaani mimi mahali nilikuwa nikijua labda wenzangu washakulangamia, kumbe bado. Tutasubiri. Kwa hiyo baba, tulikuwa tukiwaambia watu, tukifanya mikutano mikubwa kama hii, kuwaeleza watu wasio wajanja kupita maelezo. Ikiwa Mungu kashamweka Nabii Muhammad akampa cheo cha unabii, basi watu wakubali kwamba Muhammad ako na cheo kimoja tu alichopewa na Mungu, cheo cha unabii, kisha ni mtume. Ndiyo katika dunia tunayoishi hajawahi kutokea wazimu, wazimu hasa akamdai Muhammad kuwa ni Mungu, hajawahi na hatotokea, kwa sababu anajua kabisa kwamba Mungu hakosei. Baada ya kumleta Nabii Muhammad amempa cheo cha utume basi. Vile vile Nabii Isa ibn Maryam, Mungu kamleta katika dunia hii akampa cheo cha unabii. Lakini leo wajanja wanamwambia Mungu, wewe hujui kupanga, huyu Yesu sio nabii bali ni Mungu kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tukiwaita watu kwa hekima na taadhima, kuwaeleza watu kwamba hawa ni manabii wa Mwenyezi Mungu na ni makosa kuwaabudu, na ibada zenu zote zipelekeni kwake yule aliyeumba mbingu na ardhi, naye si mwingine ni Allah tabaraka wa taala. Upo Boni?
Ndio.
Unakubali hayo?
Naweza uliza swali ama?
Uliza swali, watu wanakungoja.
Nauliza nisomee Qurani.
Uliza. Ngapi?
Nisomee 5:73.
5:73. Msomee 73, anaenda vizuri. 72, 73, anaenda vizuri. Lakini Boni, nikufundishe kitu kabla afungue, nikufundishe kitu Boni, naomba nikufundishe kitu kabla afungue 5:73, nikufundishe kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku nyingine katika mikutano hii ukisema nisomewe Qur'ani, mtu ataisoma Qur'ani kama vile alivyoteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukakosa pa kupita.
Ndio.
Nikufundishe kitu, sema naomba nisomewe tafsiri ya Qur'ani 5:73, kwa sababu umesema Qur'ani. Ama mpe tena maiki tuelewane, ama isome hiyo Qur'ani, ulize swali
Wacha asome.
nini?
Umesema ni tafsiri eh?
Sio nimesema, hata wewe unajua hivyo kwamba utakachosomewa ulize swali ni tafsiri.
Eh?
Lakini ukisema nisomewe Qur'ani, tutampa msomaji aisome Qur'ani kisha ulize swali.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio, wacha aisome.
Asome nini?
Si Qurani.
Qur'ani ama tafsiri ya Qur'ani?
Hata tafsiri iko sawa.
Mimi ndio nakufundisha.
Ndio.
Siku nyingine ukija kuuliza swali usiseme nisomee Qur'ani.
Ndio.
Itasoma Qur'ani vile kwa lugha yake safi ya Kiarabu, kisha utatafuta pa kushika wewe.
Anisomee alafu
Sema nisomewe tafsiri,
sasa unajua unaharibu tu muda, angekuwa ashasoma.
sio kuharibu muda. Wewe unataka isome nini?
Asome hii kitabu.
Kitabu hicho asome nini?
Ndio.
Ndio asome, ndio.
Soma hii kitabu. Usome haya ya 73 soma.
Tena haya ni aibu bwana.
Mwalimu, wacha tumsomee.
Hebu turudi tena mpaka anielewe huyu.
Wacha tumsomee alafu ndio aseme alete kitabu.
Ukisema isomwe Qur'ani, itasoma aya vile ilivyoteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha uulize swali.
Hebu tumia lugha, sema naomba nisomewe tafsiri.
Ni sawa, wacha asome hiyo Qurani, wacha asome, wacha asome, niulize swali.
Asome Qur'ani, mpe asome Qur'ani, mpe asome Qur'ani.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hebu Saidi nielewe.
Bismillah.
Nataka tukate ubishi huu leo.
Mwalimu, nasoma Qur'ani mimi.
Unaona? Umenielewa wewe?
Nasoma Qur'ani.
Piga sasa tuone.
Alafu atakuelewa ulikuwa unamuuliza nini.
Atanielewa huyo, namfundisha lakini anakuwa mbishi.
Inasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithum thalatha.
Soma. Safi. Ehe. Na mpe sasa.
Anayo.
Ndio.
Uliza swali.
Pia kuna maandiko ingine, usiondoke ndugu yangu, maandiko ni mengi.
Umetoa moja kwanza, tushughulike na moja.
Ndio, hapa Qurani inasema kuna watu wanasema,
Qur'ani haijasema hivyo.
inasema nini?
Rudia aya ya Qur'ani. Aya nataka uisome kama alivyoteremshiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi, kisha ulize swali.
Nasema bismillahir rahmanir rahim.
Twende
Laqad 73.
73.
Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
Mpe sasa, uliza swali.
Inasema wamekufuru.
Hiyo ni tafsiri ambayo naikataa. Ndio nikakufundisha nikakwambia siku nyingine utaibika. Sema naomba nisomewe tafsiri ya sura ya 5 aya 72.
Unajua, hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Safi.
Wewe hata nikikuitia mtu anajua Arabic hapa, muongee Arabic, wachana na hii ya kitabu, muongee Arabic, hautaongea.
Ndio. Nasema hivi, ndio maana nakufundisha wewe, subiri sasa.
Sasa hata wewe hutaongea.
Nakufundisha namna ya kuuliza. Wewe usitengeneze ubishi ambao haustahili.
Unajua hiyo umeleta leo, na sisi tumekuwa tukisema nisomewe Qurani.
Subiri sasa. Ndio nakufundisha leo.
Hata wewe unasemanga tu nisomewe Qurani.
Mimi nasema hivi.
Lakini sasa naona umeanza kumbisha, umeanza na umbishi, ama hutaki kuulizwa?
Subiri wewe Boni. Mimi siogopi kuulizwa swali. Na kutengenezea maneno ili siku nyingine usiaibike.
Unaogopa?
Ndio nikakwambia Boni, hatujakataa kusoma aya. Sema naomba nisomewe tafsiri ya Qur'ani sura ya 5 aya 73. Lakini ukisema nisomewe Qur'ani ndio ishasoma, uliza swali.
Wacha asome hiyo tafsiri.
Sasa msomee tafsiri sasa. Wewe unafikiri nitakuachia mimi? Siwezi kukuachia. Soma sasa tafsiri ya ulize swali.
5:73 inasema bismillahir rahmanir rahim.
73. Twende sasa. Aha.
Kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu.
Safi. Arudia tena.
Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu.
Aha. Ndio. Mpe sasa. Ndio hiyo.
Ndio. Wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja wa utatu.
Ndio. Aha.
Naomba unisomee Yohana wa kwanza 5:8.
Ndio. 5:8. Si unaona ukienda Yohana haina shida kwa sababu hiyo hakuna original ya Biblia. Qur'ani kuna original. Unaposema usomewe Qur'ani inasoma original kisha ulize swali. Lakini Biblia kwa sababu hakuna original, hiyo iliyoko ni tafsiri kavu kavu, itasomwa hivyo hivyo. Soma
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:8 ama 5:7.
5:8, msomee.
5:8 inasema hivi mwalimu: kwa maana wako watatu washuhudio mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Aha. Ndio. Aha. Safi. Mpe sasa. Aha.
Iko sawa?
Iko sawa nini?
Qurani inasema wamekufuru waliosema Mungu ni watatu kwa umoja, na Biblia inasema hiyo utatu imetaja hapa, hiyo utatu imetaja ikasema ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Ndio. Naam. Asante. Aya iliyotangulia kusoma ni Qur'ani, si ni kweli?
Ni Qurani
Qur'ani inanadi inasemaje?
inasema wamekufuru.
Kwa hiyo ukimwona mtu subiri sasa.
Mimi ndio nauliza swali.
Aya, uliza.
Mimi ndio nauliza swali.
Uliza swali, uliza.
Pia naomba unisomee hiyo Qurani 53 usome 19 na 20 pia.
Tafsiri pia ama Qur'ani kavu?
Tafsiri ili tuelewane.
Ah, twende. Leo utanielewa tu. Nimekuja kivingine. Nimekuja kivingine tofauti na vile unanijua. Twende sasa.
Leo Boni anakoroga chakula kingine hatari.
Aha. Leo mpaka itikie. Yaani wewe leo unachimba tu shimo anaingia mwenyewe. Twende.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Kuna mtu kaja na Coca-Cola mezani.
Bakia tu kikombe.
Ile
Zimepungua bei ama maana nilikuwa sipo mie, zimeshuka sio? Maana haijawahi. Twende sasa.
next time takuletea uji kwa meza.
Maana pia ni nusu. Ni nusu.
Inasema faraitum Lata wal Uzza 53:19 inasema, je, mumemwona Lata na Uzza na Manata mwingine watatu?
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Je, nyinyi mnao wana 19:20. Je, mumemwona Lata na Uzza na Manata mwingine watatu?
Aha. Ndio. Aha. Haya.
Iko sawa?
Nini iko sawa?
Biblia iko na hii utatu na Korani pia iko na hii utatu. Si miungu Uza siko hapa.
Wewe imetajwa miungu, wanaoabudia miungu hiyo ni makafiri.
Hii ni miungu. Na ndio tunasema
Ndio Qur'ani ikaja kusema subiri sasa, Lata ndio wao waliokuwa wanaabudu miungu hiyo ni makafiri.
mumemuona Lata na Uza na Manat. Ni sawa, sikatai.
Subiri sasa, kumbe uliza swali.
Sikatai, wacha niulize swali. Na hii Lata, Uza na Manat ni miungu.
Ndio ni miungu ya makafiri.
Na pia hapa kwa Bible tumeona utatu ni Mungu, ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ehe. Ndio. Safi kabisa.
Na Korani ishasema kuna watu wanaabudu hizi miungu ambao wamekufuru.
Wako na sifa gani? Hao ni watu gani hao wanaabudu hivyo? Ni makafiri.
Sema hata ni makafiri.
Makafiri. Subiri sasa.
Sasa wacha nijenge swali.
Hebu mbona namaliza.
Tulia, Ndio.
Kwa hiyo kumbe wanaabudu miungu mitatu wameitwaje kwa mujibu wa Qur'an?
Makafiri, sikatai.
Asante sana. Mpe sasa huyo.
Tulia, acha niulize swali, usinikoroge.
Tunamalizia.
Usinikoroge. Sasa naomba kwa Korani ili tuone.
Ndio.
Unajua Korani haiwezi kuwa si ya Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir.
Sikiza, sikiza, wacha nimalize.
Subiri hapo hapo umesema jana. Maliza.
Hapa kuna hizi vitabu mbili, na kati ya hizi vitabu mbili lazima moja ikuwe ni ya Mwenyezi Mungu, na haziwezi kuwa zote mbili ni za Mwenyezi Mungu.
Ndio. Safi. Zanani safi kabisa.
Iko sawa?
Safi.
Mimi naomba kwa Korani hii utatu ambao Wakristo wanaabudu, ili nijue ni mimi, nitolee hii utatu ya Baba, Neno na Roho Mtakatifu kwa Korani.
Naam. Ndio. Ndio. Kwa mpe sasa huyo 5:73 aliyosoma. 5:73 uliyosoma. Wewe unachimba shimo na unashindwa kuingia. Hebu msikilize Mungu anasemaje. Kisha sifa hiyo jiangalie kama uko nayo ama hauna. Twende sasa katika maeneo hayo.
Inasema mwalimu 5:73 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
5:73. Aha. Safi. Subiri. Mungu anasema kuna watu wamejivisha koja la kukufuru kwa raha zao, lakini wasinge kufuru hawa, lakini wametamka maneno ya kusema Mungu ni mmoja katika watatu. Hebu naomba wanaosema Mungu ni mmoja katika watatu mkono juu. Mkono juu. Si unaona hata wewe mwenyewe? Si unaona sasa? Uko hapo. Rudia sasa aya ya Qur'ani isahihishe maneno ya Allah.
Kwa hakika akina Boni sasa na familia yake huyu, kwa hakika hawa wawili, ama kwa hakika wamekufuru wale waliosema
Ndio. Maliza. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe sasa. Kumbe kwa tamko hilo la kusema Mungu ni mmoja katika watatu, Qur'ani inakupa sifa gani?
Ndio. Ndio. Wamekufuru.
Inakupa sifa gani?
Inanipa sifa gani? Hebu ngoja kidogo kwanza. Mimi nimeuliza nini? Nimeuliza, sikiza, hii utatu ambao Korani inauzungumzia iko kwa Korani.
Tuko sawa. Ndio. Kwamba ni ukafiri? Ndio. Ehe.
Iko kwa Korani.
Safi.
Mimi naomba hiyo utatu ambao iko kwa Korani unitolee, tuone kama inasema ni Baba,
Haisemi ni Baba wala ni Mwana wala ni Roho Mtakatifu.
inasema ni nani? Hebu itoe. Itoe. Iko, itoe.
Qur'ani inasema kuna watu wamekufuru baada ya kutamka maneno gani?
Mungu ni watatu
Ehe. Kwa hiyo ukiliona jitu likatamka kwamba Mungu ni watatu, kwa mujibu wa Qur'ani limefanyaje hilo?
kwa umoja, wamekufuru.
Kama nani?
Na ndio maana nasema hii utatu kwa sababu iko kwa Korani, hebu itoe tuone kama hii utatu ambayo iko kwa Korani.
Ndio naitoa hapo. Allah anasema hawa watu wamefanyaje?
Si wamekufuru?
Kwa hiyo makafiri ndio wanasema Mungu ni wangapi?
Sasa naomba unitolee hii utatu ya Korani.
Mpe sasa huyo.
Unitolee hii utatu ya Korani.
Mpe sasa nikupe, mpe.
Tuone kama ndio iko kwa Bible.
Ampe maiki huyo.
Kwa sababu pia siwezi jua kama ni mimi, kwa sababu pia Korani imesema pia kuna Lata, Manati na Uza.
Manati, mpe huyo, hakuna manati humo wewe.
Manati hapa inasema nini?
Haya, mpe huyo. Hebu nisomee Qurani sura ya 112 1, 2, 3 mpaka 4, tuzaishe hapo.
Manake alafu mwalimu hiyo aya ametoa Biblia, tufanyie upasuaji.
Narudi hapo. Naam. Upasuaji wa hali ya juu.
Ashapotea.
Rudi katika Qurani, msikilize sasa Mwenyezi Mungu anasemaje.
Ashapotea.
Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sema
Sema ya Nabii Muhammad,
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
itikadi yetu na akida yetu sisi, Mungu hatujamgawanya katika sehemu kuu tatu kama sambusa vile mnazozigawanya. Mungu wetu sisi kwa hakika, qul huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, si waungu watatu. Hii ni sifa ya makafiri. Endelea.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ndio safi kwa kumwabudu na kumwomba. Maliza.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa. Maliza.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Hata mmoja. Sikiliza hapo kwanza. Kwa hiyo ukimwona mtu anakuwa na waungu zaidi ya mmoja, huyu ako na sifa ya ukafiri. Wewe sura ya 3 aya 64, harakisha. 3:64.
3:64 nasema
Wewe leo umeingia mwenyewe, sijakutamkia hilo. Na ukiwa unakataa hiyo sifa, acha kuyatamka maneno hayo. Waliokuwa wanasema Uza na Malata hawa ni wale makafiri wa Kikuraishi, walikuwa wanasema hayo. Wakristo na nyie mnasema. Sikiliza hiyo sasa. Ehe.
yeye na labda mimi naona amechukulia wivu wale waungu watatu, anataka aweke familia hapo.
Aende huko naye akaungane na wale. Twende sasa, inasemaje?
3:64 nasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
64, twende. Sema ya Nabii Muhammad. Asante. Ndio. Ehe. Ya kwamba nyinyi hapa Allah na itikadi yake kwamba ni makosa kufanya ibada ukawatengeneza waungu watatu, ukasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu anasema hayo ni makosa, ibada zenu zielekezeni kwake Mwenyezi Mungu mmoja. Endelea soma.
Inasema wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Aha. Ikiwa utasema Mungu ni mmoja katika watatu, hii ni sifa ya ushirikina. Mungu anasema hiyo ni shirki, anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja. Endelea.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Maliza. Aha.
Wakigengeuka,
Ikiwa mtakengeuka, sisi tuna maneno tutawaambia.
semeni, shuhudieni ya kwamba
Sisi tutashuhudia kwamba sisi tunaeleza maneno hayo, ndio sisi ni Waislamu
sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu mmoja, sio waungu watatu. Mpe.
Mimi naona ile mambo unanisomea na yenye nakuuliza ipelekani. Mimi nimesema hivi, kwa hii Bible kuna utatu.
Sisi hatuamini Bible bana.
Tulia, tulia. Amuamini.
Ikiwa mna utatu, hiyo ni nyie.
Mimi sisemi unaamini Bible. Mimi na ukitaka nitatoa hii utatu ambao Qurani inazungumzia, tuone kama kuna huyu Baba na kuna huyu Neno na kuna huyu Roho Mtakatifu.
Naam, ndio. Hakuna kitu kama hicho katika Qur'ani. We
Haizungumzii utatu.
haizungumzii Baba, Roho Mtakatifu na Mwana.
Sisemi inazungumzia, iko na utatu wake.
Nini inazungumza? Na wao wanaabudu utatu ni watu gani?
Hawa wanaabudu utatu. Ukisoma Qurani, acha nisome.
Kabla nisome ni watu gani hao?
Ni makafiri.
Na wewe ni nani?
Mimi kulingana na Waislamu mimi ni kafiri.
Sasa ikiwa mna imani yenu, chukueni hiyo, mchemshe mkunywe supu.
Sasa tulia.
Sisi hatuamini hivyo.
Sasa tulia, ndio nijue ni mimi ambao mimi Mkristo ndio ninaabudu hao miungu watatu.
Yaani
Qurani pia imezungumzia miungu watatu na haina shida.
unajiita kafiri hadharani.
Muislamu according to Islam ananiita mimi kafiri.
Hatukuiti wewe, umesema mwenyewe.
Tulia, kulingana na hizi vitabu zenu.
Naam.
Qurani inazungumzia utatu pia, inasema kuna Uza, Manat na Lata.
Ndio.
Na pia ukiendelea kusoma unaona inasema mtume aliwafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja.
Mtume aliyofanya.
Unaona?
Mtume aliyofanya kuwa Mungu mmoja. Inna lillahi. Peana maiki 10 10, peana maiki 17:110 Qur'ani.
Inasema aliwafanya miungu wote kuwa Mungu mmoja.
Sikiliza vitu hivyo. 17 Suratul Bani Israil aya 110. Hakuna mambo ya kubahatisha hapa bodi. Wewe utabahatisha mpaka mwaka gani? Soma aya.
Leo Boni amekuwa mtapeli wa maneno.
Twende. Yaani anajiita eti mimi kafiri hadharani, watu wakikuona, na moto wa Allah umeandaliwa watu hao. Yaani wewe umejichaji katia tiketi yako ya kuingia moja kwa moja motoni. Hatujakwambia 110, harakisha.
17:110 nasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Sema sisi Waislamu Mungu tunayemtegemea, tunayemuomba ni mmoja tu, naye ni Allah. Endelea.
au muombeni kwa jina la Ar-Rahman.
Safi.
Kwa jina lolote mnalomwita katika haya linafaa, kwani ana majina mazuri mazuri.
Ehe. Safi. Safi.
Wala usiseme sala yako kwa sauti kubwa.
Imetosha. Hebu mpe kaka mwenye Coca-Cola leo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe.
Iwe pamoja na
Asante. Naona leo umekuja na chupa ni hafu ama ni kota ama ni umeichandika kweli kweli njiani.
yeah. Hiyo lazima uende tao
Ah, ulikuwa huko sio?
Azizi sikuwa huko, nimetoka huko.
Ah, umetoka huko ukaiokota hiyo.
Yeah.
Ah, sasa
Hatuokoti vitu mzaya.
twende kwa swali.
Usikuwe outdated, usikuwe outdated.
Ah, twende kwa swali pale moja kwa moja.
Ehe.
Leo niko. Leo na swali ama uulizwe?
Hebu niulizwe tafadhali.
Mimi nikuulize swali wewe. Anuari.
Na uniulize swali ina make sense.
Mimi siwezi.
Hizo swali za tunaitwa nani? Ah, yeah, swali za jaba hizo.
Ay, Waislam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislam, takbir. Aya, Bwana Evans ana ujasiri, anasema sisi tumuulize swali.
Yes.
Evans, na tukikuuliza si utakimbia?
Yes sir. Hiyo ni kitu tumezoea kila siku bro. Kukimbia is on a daily basis.
Oh, lazima ukimbie.
We always run.
You run out of the question, eh?
No, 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 no. We run for our daily life.
Eh? Oh, you run for your daily life.
Yes.
Ah, mimi nakuuliza very simple question.
All right.
Very simple.
Question. Hakuna kusuppress ukweli tafadhali.
Nani atasuppress?
Kuna hiyo tabia.
Wewe unaamini Yesu ni Mungu?
100%. Yes.
Shiba kwanza.
Tuko best.
Ndio upate energy.
Tuko best bana. Unajua nilala siku moja.
Unaamini Yesu ni Mungu, sawa?
Yes sir.
Sisi ndani ya Qur'ani tunaamini Yesu si Mungu kwa sababu alisema inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya.
All right.
Ametueleza Isa mwenyewe ndani ya Qur'ani kuwa yeye ni nabii, sio Mungu. Swali nauliza, kuna aya yoyote contrary to that Yesu anasema mimi ni Mungu?
Yes. Yes. Yesu anasema yeye ni Mungu.
Najua umesikia
Unataka in specific words vile umesema.
specific word kama alivyosema mimi ni nabii. Mpe huyo usikize ndani ya Qur'ani, mpe usikize vile alivyosema 9:30 Qur'ani, 19:30 Qur'ani.
Azizi.
Nasema 19:30.
Yule mtoto Yesu alifanyaje?
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto Yesu alipozaliwa akasema ati nini?
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Ehe, ya kwanza amesema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Mpe mimi ni mja wa nani? Mpe. Kulingana na Qur'ani Yesu anasema mimi ni,
Yeye ni mja wa Mungu.
na amefanywa kuwa nani?
Nabii.
Nabii. Sasa nataka opposite, aseme mimi ni Mungu.
Yes. Yes.
Leta
Aseme yeye ni Mungu.
mimi ni Mungu.
Hakuna, hakuna, hakuna
Eh, ati nini? Hakuna mahali Yesu anasema mimi ni nani?
Mungu.
Mpe sasa. Kwani alisemaje 8:40?
Sawa.
Mpe asome sasa. Tushaelewana? Hakuna mahali Isa ibn Maryam ndani ya Biblia amesema mimi ni Mungu. Maanake Wakristo wote duniani wanamsingizia, tukianza na Evans, wote wanamsingizia, wote wanasema uongo juu ya Isa ibn Maryam kwa sababu hajawahi kusema mimi ni Mungu. Ukisema Yesu ni Mungu, maanake ushamsingizia maneno ambayo hajasema. Kitabu cha Yohana 8:40. Ehe.
Injili.
Ndio injili sasa.
Yesu mwenyewe ndio Injili.
He is the good news.
Yesu mwenyewe ndio Injili.
Yesu ndio injili sasa.
Atoe andiko.
Sawa?
Toi andiko.
Andiko gani?
Kwani umesema nini?
Unataka andiko gani?
Umesema nini?
Nimesema Yesu Hakupewa kitabu.
Bali
Sasa bali Yesu, sasa Injili inamaanisha good news.
ndio
Kwa hivyo Yesu ndio Injili.
Yesu ndio. Haya, toa andiko.
Good news.
Mpe maiki atoe andiko.
Inakwanga
Na kwanga Luka unaenda kutafuta kwa Roho Mtakatifu.
lazima mambo ya utakatifu uweze elewa. Nyi na kuombea uokoke. Sawa, Luka 2:8.
2:8 Luka, Yesu ndio Injili. Ai. Ah. To, basi Musa ni Taurati.
Na anasema Luka 2:8, na katika nchi lile lile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Safi. Safi.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Safi. Ndio.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Safi. Mpe. Boni.
Maana
Mwalimu subiri. Boni. Unaona alivyonyamaza hivyo Yusufu? Unaona vile shemeji yangu amenyamaza? Hivyo hivyo tulia, nitakuja kwako. Wala usipate taabu. Kwa sababu wakati nitahitaji andiko kwako Evans, Roho Mtakatifu atakuwa ingia kwa kitaka. Atakuwa anakumbuka wenzake yenye amekuwa kwa pale town. Hata kusaidia andiko. Maliza.
Leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Yani safi.
Ina maana habari njema ni nini?
Habari njema.
Habari njema ni nini?
Habari njema ndio hii. Mpe, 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 mpe. Mwalimu, hii andiko yenye ametoa ni ngapi?
Naam. Luka 2:8.
Kuna mahali imetajwa Injili?
Hapana, anapiga tafsiri yake.
Hebu nisomee mwalimu, nisomee 1:4 Marko kwanza, alafu tulie, utasikia kuna kitu iko hapo.
Naam. Sasa anapoteza maandiko. Inasema 1:4 Luka.
Unataka kwenda kutupotezea andiko.
Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba
Safi. Dhambi. Itolewa dhambi.
litelao. Samahani kidogo, niko na town twister kidogo.
Haina shida.
Tulia baba, unapikwa hapa mzuri. Hapa kuna utapeli. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletalo ondoleo la dhambi.
Ndio. Safi.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao.
Safi. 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 Safi.
Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi za Mwalimu 14.
Mwalimu, Marko ngapi hiyo?
Acha nisome 14.
Somo 1:14.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema.
Safi. Mpe, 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 mpe mic. Nani alienda?
Yesu.
Mpe, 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 mpe.
Labda swali hajaelewa. Inasema
Hajaelewa swali. Boni, tulia ndugu yangu.
hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri
Endelea. Safi. Habari nini?
habari njema,
Mpe kwanza. Alikuwa anahubiri habari nini?
Habari njema.
Haya, mpe kidogo amalize.
habari njema ya Mungu.
Safi. Ndiyo.
Naendelea akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Akisema saa kwanza umekaribia, tubuni na mpe. Yohana anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini nini?
Yes. Injili.
Andiko lenye umetoa kuna neno Injili
Kuna habari njema.
ambaye ni Injili.
Si ndio? Injili inamaanisha nini?
Nauliza hivi hapa, ngoja Evans, Evans nisikilize.
Nakuuliza, Injili inamaanisha nini? Uniambie maana ya Injili. Definition of terms.
Andiko ndio umetoa, mimi andiko mimi nimetoa.
Correct. Sawa.
Yohana anasema wakati umetimia, tubuni na kuamini nini?
Yohana, Injili.
Injili. Arudi kwake mwalimu. Mwalimu rudi kwenye andiko lake.
Nani anasema?
Ukipata, rudi hapo.
Yohana.
Ukipata Injili piga mstari.
Injili inamaanisha nini?
Mpe maiki.
Wewe.
Sasa unaanza kushika pili.
Uona nionanga usiku.
Unaanza kushika hisia. Hatuko hoteli, utashiba baadaye ukienda nyumbani.
Waislamu tujuane kwa ishara ya mikono. Waislamu tujuane kwa ishara ya mikono. Aturudishe chini.
Wakristo wapendwa katika Bwana, kama ni Mkristo basi tujuane vile vile. Wakristo tujuane. Wakristo, hebu nimsalimie ndugu yangu. Sawa, nitakuja tu. Msalimie ndugu yangu wako hapo nyuma, Mkristo. Wakristo tujuane kwa ishara ya mikono. Brother, njoo kidogo tu. Kuja tu, njoo mimi nikusalimie. Njoo tu nikusalimie brother. Hebu kuja hivi kidogo tu brother. Mpenda katika Bwana. Hebu njoo hivi. Njoo tu kidogo brother, utaanguka. Waislamu nipeni kiti bana. Unajua hawa ni ma VIP. Wakisimama itakuwa na aibu. Mgeni anakuja kwako alafu namwacha anasimama. Hebu mpatieni ndugu yangu kiti bwana. Brother, hebu keti hapa kiasi tu. Keti hapa. Brother, keti hapa kiasi. Aya, Mkristo mwingine mahali penye yako Mkristo. Kama ni Mkristo tujuane basi, tusalimiane. Kristo, brother, naomba nikusalimie. Itatangaza neno lake Baba kwa mataifa mbalimbali. Vipi? Unaitwa nani? Alfred. From Islam Kristo. Hebu kidogo nikusalimie brother. Njoo hapa tu kiasi. Waislamu leteni viti. Evans tumekuwa naye kila kwenye YouTube anaonekana. Boni vile vile, angalau leo tuzungumze na watu wageni bwana. Huenda tukapata mavuno. Hebu tuacha hapa kidogo. Kuna mtu anataka kusilimu? Bonchu, kuja kwanza. Kuja hasifiwa, atasifiwa sana njoo. Kwanza hizi njugu Waislamu inafaa zinunulie zote ziishe. Hizi njugu zako lazima tukutangazie ziishe. Waislamu leteni kiti na hizi njugu tununue. Salimia. Alafu Waislamu nipeni kiti bana. Leteni kiti. Waislamu nipeni kiti. Hizi viti zimenunuliwa kwa ajili ya mabwana, si? Haya. Haya brother, hebu keti hapa kiasi tu. Alafu tuambie njugu nauza pesa ngapi? Tutakununulia. Wakristo tujuane kwa ishara ya mikono. Kama ni Mkristo. Kama ni Mkristo tujuane kwa ishara ya mikono. Aya, sasa Mohamed, hebu mpe huyu ndugu yangu huyu Mburundi huyu, kwa sababu kwa biashara anafaa sija kalala njaa. Mpe maiki huyu.
Si Burundi, ni Mburundi.
Ni Mburundi. Na Waislamu mchukulieni juu. Brother, habari yako?
Ni nzuri.
Njugu ziweke hapo, hazipotei. Kuna mmoja amechukua hapo, hesabu tu weke. Unaitwa nani?
Naitwa Philemon Ndachai.
Philemon
Ndachai saba.
Lamasaba. Ai kali hiyo. Brother, karibu kwenye mkutano wa Uislamu.
Asante.
Nakukaribisha kwa Uislamu bwana. Wewe Muislamu yani, unapendeza. Ukiwa Muislamu unapendeza bwana.
Kwa nini?
Kwa nini? Yaani ukiwa Muislamu ni 100%, 100% kwamba ufalme wa mbinguni lazima uone.
Kupitia njia gani yani uone ufalme wa mbinguni?
Kupitia njia gani? Kupitia Uislamu.
Amina, jua njia ni Yesu.
Njia ni Yesu.
Ya, alisema mimi ndimi njia, ukweli na uzima wa milele.
Safi. Sasa Yesu akiwa kama njia, alafu kuna kwaje?
Hii ni imani yangu, kama wewe imani yako ni Islamu, njia ya kwenda mbinguni.
Alafu unaona huyu mwenye kuna njugu ni mwaminifu. Njugu zako bora mwambie ni pesa fulani. Brother, Yesu akiwa njia, kisha ukamwamini ukamfuata, unaingia katika ufalme wa mbinguni, sawa?
Na? Ya.
Unalo andiko?
Labda vile tu umenichukua bila kujitayarisha, maandiko yapo lakini na unayajua.
Mimi
Ila leo siwezi kutolea sasa hivi maana nimeingia ghafla bila kujipanga.
safi kabisa.
Lakini maandiko yamo kwa kitabu.
Oh. Naweza kuuliza swali?
Mimi naweza kuuliza swali.
Mimi naweza kuuliza?
Unaweza kuniuliza lakini vile swali unalotaka kuniuliza sijui.
Mimi naweza kuuliza swali ndogo tu.
Uliza tu.
Nikuulize. Wewe umesema Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Ya, sio mimi, ni ya maandiko.
Tukimfuata Yesu lazima tenda katika ufalme wa mbinguni, kweli?
Ndio.
Safi sana. Safi sana. Tukimfuata Yesu tunafaa kumfuata akiwa wapi?
Tukimfuata Yaani tunafuata maandiko aliyoyahubiri.
Safi.
Ya.
Yesu tunafuata maandiko yake aliyofanyeje?
Aliyoyahubiri.
Aliyehubiri.
Ndio.
Alihubiri akiwa wapi?
Alikuwa Israeli tu.
Alikuwa Israeli. Kwa nyumba gani?
Hakuwa kwa nyumba tu, alihubiri.
Mpe 4:23 Mathayo.
Inasema na tatu, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Safi. Ndio. Mpe. Brother, kumbe Yesu akiwa katika Galilaya kuna nyumba alikuwa anazunguka akihubiri habari, sawa?
Sawa.
Hiyo nyumba tukimfuata, tukiingia huko tumfuate, ndio taona ufalme wapi?
Wa mbinguni.
Kumbe Yesu alikuwa anahubiri akiwa kwa nyumba gani?
Amesema nyumba gani?
Mparudie.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote
Mpe kidogo. Nani alikuwa anazunguka huyo?
Yesu kwa Galilaya yote,
Galilaya yote, sawa? Subiri kidogo. Ni kama kusema alikuwa anazunguka Isili yote, sawa?
kama mitaani.
Kama mtaani. Mpe malize.
akifundisha
Mpe. Yesu alikuwa anafanyeje?
Alikuwa anafundisha.
Oh, kumbe alikuwa mwalimu.
Ya.
Ah, sawa.
akifundisha katika masinagogi yao.
Katika mpe. Kumbe Yesu alikuwa anazunguka mitaa yote ya Galilaya akifundisha katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Aha, ambaye ni nini?
Sinagogi kulingana na maandiko yenu mnasema ni misikiti ya Wayahudi.
Ah, si maandiko yetu.
Ya Qur'ani.
Rama, songesha Qur'ani kando. Weka Qur'ani pembeni.
Kulingana na maandiko ya Qur'ani.
Subiri, Qur'ani mimi situmii, weka Qur'ani, songesha huko kwa Bwana akifanya research. Songesha ingine. Haya, msongeshe Biblia hapo karibu. Brother, amesoma ile andiko kwenye Biblia ama kwenye Qur'ani?
Naam. Ilikuwa Biblia.
Ilikuwa Biblia. So maneno yote inayosema Biblia ni ya kweli ya uongo?
Ani ya kweli.
Aha. So tukipata kitu chochote ndani ya Biblia cha kweli, sawa?
Sawa.
Haya, mpe 11:29 Mathayo.
Inasema 26,
Safi. 11:29.
jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi. Safi. Mpe. Yesu anasema jitieni nira yangu, fateni tabia zangu na mienendo yangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Sawa?
Wa moyo.
Kama unataka kujifundisha kwa Yesu, inabidi umfuate akiwa kwenye nyumba gani? Yesu
Mwalimu kidogo.
sina haraka.
Sinagogi sio inakufanya wewe mtakatifu.
Subiri kidogo tu brother. Brother, subiri kidogo tu, tusiende mbio. Yesu kawaida yake alikuwa akifundisha wanafunzi wake, alikuwa anafundisha wapi? Sinagogi.
Ya.
Kumbe kama ulikuwa unataka ndio ili Yesu akufundishe, lazima ulikuwa unaingia wapi?
Lakini ngoja, ngoja, ngoja.
Lakini koti ndio mnafungwa. Nimengoja.
Tukiangalia kulingana na maandiko, tunaona mahali alikuwa anahubiri hiyo injili yake, hawakumkubali huko Israeli mahali.
Wapi? Israeli.
Ya, hawakumkubali watu wake.
Sasa Israeli hawakumkubali Yesu wakati alikuwa anahubiri, lakini kuna nyumba aliingia ndani akawa anafundisha wanafunzi wake, wakafanya nini?
Ya.
Wakamkubali. Sawa?
Ndio.
Ehe. Na Yesu anasema jitieni nira yangu, mkitaka kujifunza kwangu mnifuate kwa nyumba inaitwa sinagogi. Sawa?
Ndio.
Haya, sinagogi maana yake nini? Mwalimu, somee katika Biblia.
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Brother, kumbe mahali Yesu alikuwa anafundishia ilikuwa inaitwa sinagogi, sawa? Imesimika.
Hapana.
Kumbe mahali Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake ilikuwa inaitwa sinagogi, sawa? Wanafunzi wake Yesu walimsikiliza Yesu akiwa katika nyumba inaitwa sinagogi, sawa?
Nambari ni msikiti wa Wayahudi.
Tunasubiri.
Hiyo najua.
Ngoja tunakuja.
Na Yesu akasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
Mjifunze kwangu.
Yesu, ukitaka kujifunza kwa Yesu, alikuwa anafundisha kwa nyumba inaitwa nini?
Haijalishi, yani kuingia ni sawa. Unajua naweza kuja kuingia msikitini, lakini roho ikiwa pengine.
Ikiwa wapi?
Pengine.
Wapi? Sasa ndugu yangu, kwa sababu wewe ni mwerevu kuniliko na ni msomi wa Biblia, unalo andiko Yesu kafundisha wanafunzi kanisani? Au una kili?
Lakini mwalimu wao mwenyewe alikuwa anawaambia, Yesu kwanza alisema mimi nitakuwa ishara ya kubishania, unaona? Na wao waliemuona walibaki wakimuuliza eti we ni nani? Mara unayotangaza anatoka wapi?
Safi.
Na ndiyo maana akawauliza eti niwaulize, ubatizo wa Yohani Batista ulitoka mbinguni ama ilikuwa ya watu?
Sasa ndugu yangu, kwenye ubatizo mimi sijafika. Nasema mahali penye Yesu alikuwa anafundishia wanafunzi wake, na anasema mkitaka kujifunza mfuateni pale pale. Alikuwa anafundishia wapi?
Yesu aliingia hapo kwa sinagogi ambayo ni msikiti, akapewa kitabu asome, akasoma.
Aha, subiri.
Yani naomba akumbukaye asome, yani akasema
Safi kabisa. Akasema, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili nihubirie maskini habari njema.
ya
Sawa,
asante kunisaidia kwanza.
asante. Sasa haya maneno Yesu anafundisha akiwa ndani ya nini?
Hapo alihubiri, alikuwa ndani ya hiyo msikiti, lakini wao waliowahubiria hawakumkubali.
Msikiti. Kama we
Je, walikuwa Waislamu ama yeye hakuwa Muislamu? Waliwakakataa kumfuata kwa vile yeye hakuwa Muislamu.
mpe huyo, mpe. Atanauliza waliomfuata walikuwa Waislamu au hawakuwa Waislamu? Sawa? Sio ndio swali lako umeuliza hivyo? Mpe maiki mwalimu.
Waliyemkataa hapo sinagogini walikuwa Waislamu ama yeye hakuwa Muislamu?
Mimi
Vile walitaka kumwangusha kwa ile shimo.
sijapata andiko ndani ya Biblia ambalo Yesu alikuwa anahubiria watu ndani ya sinagogi wakamkataa.
Hiyo ulitoa wapi yenyewe ulinisaidia kusoma?
Ile ambayo nimekusaidia, mpe 4:16. 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema mwalimu
Evans, nikikuita mara ya mwisho ndugu yangu, utaniona kama mimi labda naweza kuwa niko na bifu na wewe. Tulia tu hivyo hivyo. Soma mwalimu.
akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Safi. Safi. Mpe. Brother, unaposikia neno desturi ni kawaida, sawa?
Naam. Ndiyo naelewa kama kawaida yake.
Yesu kawaida yake alikuwa anafundisha wanafunzi kwa nyumba inaitwa nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ambayo ni nini? Safi kabisa. Wayahudi ni kabila.
Ni sawa tu.
Wayahudi ni kabila. Ni kama kuita Boni Mkikuyu na kuita Yusufu Mluya.
Ya. Ndiyo.
Kumbe Wayahudi walijenga nyumba iitwayo sinagogi ambayo ni msikiti. Yesu akakuja akaingia ndani, sawa?
Ndiyo.
Aha.
Walikuwa Waislamu.
Unauliza
Hao walikuwa kwa hiyo msikiti walikuwa Waislamu.
walio msikitini walikuwa Waislamu? Asante sana. Sasa brother, subiri tu kwa hodi, unafaa utibiwe taratibu. Nikikwambia nyenyua nguo, nataka nikutie sindano kwenye makalio, unipe nafasi yangu kwa sababu mimi ni mwalimu, sawa?
Sio mbaya.
Ah, safi kabisa. Mwalimu wangu, hebu mweleweshe huyo jamaa.
Aya, Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, takbir. Aya, rafiki yangu umeuliza hao walioingia msikitini kama walikuwa ni Waislamu.
Ndiyo.
Oh. Kwani wanaoingia msikitini si Waislamu?
Na Yesu alikuwa Muislamu.
100%.
Alafu akapewa kitabu asome.
Angalia kitu nyingine, sio Yesu tu.
Ngoja twende taratibu.
Ndio tunataka tuelewane vizuri.
Akapewa ya.
Ibrahimu alikuwa Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu,
Sikatai.
Ndio.
Musa alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa ni Muislamu, isipokuwa wewe tu, watu wote ni Waislamu.
Sijui. Ndio.
What are you waiting?
Kama hao wote ni Waislamu, Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Amina.
Amina. Amina ni mama yake Mtume Muhammad.
Sawa, amen.
Oh, amen.
Ama amen.
Amen. Sawa.
Chanyame. Ni lugha, yani ni lugha hizo.
Yesu ni Muislamu, wache yeye kuwa Muislamu na kwenda msikitini.
Ndio.
Amezaliwa msikitini haswa.
Sijakataa.
Yaani kama Uhuru Kenyatta amezaliwa wapi? State House.
Sijakataa.
Sasa Yesu amezaliwa msikitini kabisa. Hata Mariamu, hiyo picha mnachoranga kule kanisani, amejifinika.
Ndio. Yes. Na wewe unaijua?
Ngoja, amejifinika hiyo picha mnachoranga, sijui ya kweli au ya uongo.
Sawa sawa.
Amejifinika kama mwanamke wa Garissa, hajavaa miniskirt kama yenu.
Sawa.
Si unaona Mariamu Muislamu, Yesu amezaliwa msikitini Muislamu, manabii wote ni Waislamu.
Ako sawa. Yeah. Ndio.
Hakuna mtume alikuwa rasta kama huyu, hakuna. Wewe unasubiri nini?
Lakini
Na hakuna mtume alikuwa Mkristo kama wewe, hakuna. Mimi ni Muislamu kama Nabii Muhammad, nisikize, sallallahu alaihi wasallam.
twende
Mimi ni Muislamu kama Yesu.
hiyo naijua.
Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni mfuasi wa Kristo kama alivyoniagiza.
Wewe ni Mkristo kama nani?
Kama ya mimi ni Mkristo.
Kama nani?
Mimi
Mimi ni Muislamu kama Muhammad, kama Yesu, kama Musa. Mimi ni Muislamu kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni Mkristo kama nani?
ni Mkristo kama mimi, yani ni mfuasi wa Yesu. Maana Kristo ni ngoja, Kristo
Uja sijakuuliza, nasema hivi, mimi kama mimi ni Muislamu kama nani?
wewe ni Muislamu vile unafuata Islamu. Kwani Islamu ni mtu?
Ngoja, mimi ni Muislamu kama alivyokuwa Muislamu.
Ni Islamu ni jina ambayo mnaisema ni njia ya.
Hebu nisikize. Nisikize kidogo, nisikize. Mimi ni Muislamu kama alivyokuwa Muislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Muislamu Yesu. Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo kama Kristo, yaani ni mfuasi wake.
Anauliza, wewe ni Mkristo kama nani? Ama Pastor Nganga? Huyu ni Mkristo kama Yesu atongereni.
Yaani wewe ni Muislamu na Islamu ni dini, nami ni Mkristo, Kristo ni niye mfuata.
Wewe ni Mkristo. Sijauliza hivyo. Sijauliza wewe unamfuata nani. Nimeuliza wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo kama Kristo.
Kuna mahali Kristo alikuwa Mkristo? Leta hiyo andiko.
Yeye
Leta hiyo andiko.
umeipa kwanza swali ya kwanza.
Unaona sasa?
Tulikuwa
Wewe huwezi kuwa Mkristo kama Kristo.
tunataka
Nasema hivi, Kristo, neno Kristo sio dini, ni jina la mtu.
ningejua tungemaliziana na yule, maana wewe umekuja na ingine swali.
Ushaanza kuogopa eh?
Maana
Haya, mimi ngoja, subiri kidogo.
mimi
Mimi dini yangu ni Uislamu. Wewe dini yako ni gani?
tulikuwa sio kama tulikuwa na mambo ya dini, tulikuwa na mambo ya kuona vile Yesu alimkataa. Alikuwa aliingia msikitini akapewa kitabu ahubiri na akahubiri ile injili yake, lakini Waislamu wake kama yeye Muislamu wakamkataa. Si ulisoma hata ulipitia?
Wapi ulisoma?
Yaani nilichokiona
Ulisoma wapi? Ngoja, ulisoma wapi?
hapa tu bado hajafunga.
Nani walikuwa ni Waislamu?
Yesu na Wayahudi wake ya
Yesu alikuwa ni Muislamu. Na pia walikuwa ni Waislamu. Yesu na Wayahudi walikuwa nani?
Waislamu.
Wewe unasubiri nini?
Ngoja nikwambie sababu ipo.
Nenda wapi?
Sababu ipo.
Mpe huyo 4:14. Mpe huyo, mpe asome.
Ngoja.
Luka 4:14.
Jibu swali wewe pepo.
Mpe wewe. Hapo sio bangi, soma 4:14.
4:14 inasema
Wewe unafikiri tuko hapa bangi sisi? Soma hiyo 4:14. Yesu.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Hapa hakuna Wajackoyah. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Endelea.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Naye kitukufu alikuwa akifundisha katika misikiti yao na watu wote.
akitukuzwa na watu wote.
Mpe. Kumbe Yesu na watu wote
Ama ni vile tu nimeketi.
walikuwa ni hata simama ukitaka, ukitaka ruka.
Walikuwa ni Waislamu, yani sababu ni ngoja, sababu si
Kumbe watu wote ni ngoja, watu wote ni isipokuwa nani?
Waislamu. Ngoja, sababu sio Muislamu nakwambia, usinipeleke mbio bwana.
Tena anatukuzwa Yesu huyu msikitini. Watu wa msikitini wanamtukuza huyu Yesu. Nyinyi kule kanisani mnamtukana, sisi msikitini tunamtukuza.
Nikuulize. Hiyo
Akitajwa tu Isa, Waislamu wanaongeza alayhi Isa. Isa. Hebu subutuni mseme alayhi salam, hamumtaki. Wanamtaja tu Yesu, hata mwezi sema alayhi salam. Sisi akitajwa Muhammad tunasema Isa, Musa, Ibrahim. Sisi tunawapenda manabii wa Mungu, mitume wa Mungu tunawatukuza na tunawaheshimu. Nyinyi mnawatukana. Evans ndo huyo, mpe Evans mic nimweke sawa. Kaa huko nikuweke sawa. Pelekeni betri huko. In short, manabii wote walikuwa ni Waislamu, na Waislamu wanawatukuza manabii wa Mungu, wanawaheshimu manabii wa Mungu, wakitajwa wanawaombea salama. Lakini nyinyi mnawakataa mitume wa Mungu, mnawatukana mitume wa Mungu, mnasema Lutu alizini na watoto wake. Wanamtukana, wanatukana manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hamtaki kuwaheshimu. Tukiwaambia silimuni mfuate haki, mnakataa. Sasa subiri hiyo siku ifike, sakaratul mauti kufike, roho imefika kooni, unataka kusilimu, malaika anakuambia wewe muongo, hakuna kusilimu saa hii, unakufa straight jahannam. Lakini saa hii tena kesho, kwanza huyu Evans Allah muongoze, tusemeni amin.
Amen.
Lakini niko very sure asiposilimu Abu Jahal atakuwa VIP jahannam. Yeye Namrude VIP jahannam first class. Asiposilimu Abu Jahal jahannam first class. Hata janna alhamdulillah inatusubiri sisi Waislamu. Lakini jahannam inasema huyu Joseph si akufe tu, ni deal na yeye. Jahannam inamsubiri, Allah muongoze.
Mwalimu,
Semeni amin. Mimi nimesema Abu Jahal, ngoja, mimi sikutaja huyu, nimetaja nani?
mwalimu,
Kwani huyu ni Abu Jahal? Mbona anajishuku?
mwalimu, mwalimu,
Sheikh Salim, mbona sijaelewa? Mimi nasema Abu Jahal ni jahannam first class. Huyu sasa anarusha rusha mkono ya nini? Kwani yeye ni Abu Jahal? Kumbe anajitambua.
unapoteza muda wa nini mwalimu?
Rafiki yangu silimu, hakuna muda tunapoteza.
Sababu sijasilimu ni vile naona Yesu alikuwa Muislamu au walikuwa kwa sinagogi walikuwa Waislamu, lakini alisoma akafunga kitabu akaanza kuhubiri injili yake kama alivyo desturi yake, lakini wakasema Allah, wakasema Allah, wakasema hiyo si ukweli.
Lakini toa sasa hiyo wanasema la.
Vipi kama Yesu
Ngoja, toa hiyo mahali wanasema la.
hata ni hii akiendelea tu tunaona venye iliendelea,
Haya, mpe aulize mwingine next. Ubishi, tumpe huyo.
lakini hakuna jibu haijapatikana.
Mpe huyo. Mpe Wajackoyah wewe, acha maneno.
Sinito Wajackoyah mzai. Mimi ni soma Luke 4:28-29.
Haya.
Luke 4:28-29. So hapa unajua tu muokoke bro. Hii injili Yesu ndio njia watu wangu. Sijifanye hapa. Sawa. Hii Islamu mnadanganywa tu hapa tu na Anwar. Anwar bana yako shughuli nyinyi mnacheka cheka tu. Mtaungua na shetani na huyo Abu Jahal. Utajua mjui. Wewe anaitwa Yusufu.
Ati nani ataungua? Abu Jahal.
Nyinyi wote na Abu Jahal.
Abu Jahal, sikiza, unaambiwa unaungua jehannam. Haya, umesema kweli, mpe msomaji kweli yako, Abu Jahal ataungua motoni.
Luke 4:28-29.
Mpe. Ewe, mpe huyo Abu Jahal ataungua motoni.
Unakataa ukweli wewe.
Mpe huyo wa green, mgeni wetu huyo. Niongee naye huyo t-shirt wa green. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Kitambo tunasubiri kama huyo alivyosema Abu Jahal ataungua motoni. Wewe una swali?
Mimi sina swali.
Ungependa kuwa Muislamu? Wangapi kwanza wanamkaribisha katika Uislamu? Wangapi? Wangapi? Hao wote takbir. Takbir. Wote wanakukaribisha. Unasemaje wewe Muislamu rafiki yangu?
Siwezi kuwa Muislamu kabisa.
Ati nini?
Siwezi kuwa Muislamu kabisa. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sasa unaonaje utoke huko uwe Muislamu?
Siwezi.
Aya, nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Ama ni Abu Jahl, toka karibu yake. Siongei na wewe, nimesema toka karibu na Abu Jahl. Kwani wewe ndo Abu Jahl? Rafiki yangu,
Kusema ukweli, mi siwezi kuwa Muislamu
nini kinachokuzuia usiwe Muislamu?
sababu nina imani na eti mi ni mfuasi wa Kristo.
Wewe ni mfuasi wa Haya, wacha tuulize huyo Kristo, wafuasi wake ambao walikuwa ni wanafunzi wake, kama walikuwa ni Waislamu, sawa?
Kristo.
Ukipata wafuasi na wanafunzi wa Yesu ni Waislamu, na wewe utakuwa nani?
Sema kweli mimi siwezi silimu.
Hata Yesu akisema usilimu,
Siwezi silimu.
hata Yesu akisema
Hata akisema mimi siwezi silimu. Mimi ni Mkristo.
hiyo ni hatari. Sasa anasema hata Yesu akisema nisilimu, siwezi silimu. Kwani unafuata nani? Ngoja, wewe unafuata nani?
Mimi nafuata Yesu Kristo, lakini I've added the name, lakini siwezi silimu.
Na huyo Yesu Huyu Yesu Kristo unayemfuata akisema silimu, utasilimu?
Akisema sema kweli mimi siwezi silimu.
Yaani anasema hata Yesu akisema siwezi silimu. Haya, shetani akisema baki kanisani, utabaki?
Hakuna mahali shetani anaingianga kanisani.
Wacha tuulize kama anaingia. Mpe huyo Ufunuo 2:12. Wacha tuulize Biblia sasa.
Sema 2:12.
Ara, nimemuuliza Yesu akisema asilimu, amesema hawezi kufanya nini? Sasa nimemuuliza River sasa. Shetani akisema baki kanisani, akasema shetani haingii wapi? Sasa tunauliza Biblia kama shetani yuko kanisani au hayuko. Soma hiyo sasa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Rafiki yangu Rasta, kuja upande huyu aone andiko. Mbadilishane kiti. Evans. Na Evans, Yesu alikuwa havai suruali imeraruka. Anavaa kanzu, alikuwa anavaa kanzu Yesu. Haya, muonyeshe andiko waone.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, mpe. Tunaongelea kanisa liko wapi?
Pergamo.
Na wewe pia si unaendaga kanisani?
Mimi naenda kanisani.
Mpe, sikilize hiyo kanisa lililoko Pergamo kuna nani huko?
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo,
Haya, endelea. Ehe. Na pajua ukaapo huko kanisani, kanisa lililoko Pergamo, huko kanisani, kanisa ya Pergamo ndipo kiti cha enzi cha shetani.
ndipo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mpe. Kumbe kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Usiniangalie mimi, ni andiko. Kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Hiyo ni Biblia, sio Biblia?
Sema kweli, sikiza ndugu yangu.
Hiyo ni Biblia, si Biblia? Ngoja wewe, hiyo ni Biblia, sio Biblia?
Biblia lakini
Inasema kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Kiko wapi?
Pergamo.
Ambayo kuna nini huko? Kanisa gani?
Kwanza nikuulize aje, Pergamo ni wapi?
Hebu nielewe kidogo. Mpe arudie Pergamo ni wapi? Rudia tena. Rudia tena. 2:12.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Wapi? Mpe. Inaongelewa kanisa iko wapi?
Kusema ukweli, Pergamo ni kama mji.
Kama Nairobi sasa.
Kama ni mji Nairobi, lakini sio kanisani. Tuseme
Sio, ngoja kidogo. Anaongelea kanisa lililoko mji unaitwaje?
Pergamo.
Na kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Kwa huo mji huo.
Wapi? Ambao kuna kanisa, sawa?
Tuseme kanisa likiwa Eastleigh.
Ehe, na shetani yuko ndani ya hiyo kanisa.
Na shetani ako Eastleigh, sikiza, na shetani ako Eastleigh, si ndio?
Hapana, haijasema hivi. Inasema, hebu ngoja ngoja.
Sikia, sikia, kusema sikia, sikia.
Ngoja kidogo, hujaelewa. Hujaelewa. Inasema hivi, hebu nisikize. Kwa kanisa, sio kwa mji. Haijasema kwa Pergamo, inaongelewa kanisa. Kwa kanisa lililoko Pergamo ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
Ya shetani kiko.
Kumbe kiti cha enzi cha shetani kiko ndani ya kanisa iliyoko wapi?
Sikiza.
Nasikiza nini ingine?
Sikiza, sikiza mwalimu.
Umeelewa sasa?
Sikiza mwalimu.
Ngoja, umeelewa?
Sikiza mwalimu. Wamesema Pergamo kwanza, venye mimi nimeelewa. Pergamo ni kama mji.
Mpe arudie tena, mpe arudie tena usikize.
It's just like a city.
Hebu sikiza tena, sikiza tena, sikiza tena, mpe arudie. Rudia tena. Kwa kanisa lililoko Pergamo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Maana yake kiti cha enzi cha shetani kiko kanisani, na kanisa yenyewe iko Pergamo. Pergamo ni huko Asia. Yaani umuelewi hiyo kitu rahisi sana. Kwani Taki iko wapi? Si iko Asia? Oh, kumbe mnajua kiti cha enzi kiko kanisani, lakini kanisa yenyewe iko wapi? Taki. Hey. Waislamu wanakuanga na kanisa siku hizi eh? Oh, tumeendelea, tuko na mpaka kanisa. Boni. Yaani anaruka mpaka kanisa anasema ni ya Waislamu. Rudia tena.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika:
Mpe. Inaongelewa nini?
Kanisa lilipo Pergamo
Ndipo penye kiti cha enzi cha nani?
cha shetani kipo.
Kumbe kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Kiko wapi?
Wajasema kipo ndani ya kanisa.
Huko ndo iko. Mpe asikie.
Wajasema kipo ndani.
Mpe, soma tena.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo,
Ehe. Ehe. Wewe shetani napajua ukaapo. Hapo penye kiti cha enzi cha shetani ndipo huko kanisani.
ndipo
Huko kanisani, kanisa ya Pergamo.
penye kiti
Huko kanisani ndipo penye kiti.
cha enzi cha Shetani.
Mpe, huko kanisani ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Kiswahili very simple, lakini anashindwa kuelewa.
Sema ukweli.
Ndugu yangu silimu.
Sema ukweli.
Haya, una swali ya kuuliza?
I just want to, unaona, mimi nataka niseme maneno yangu ya mwisho juu.
Wewe una swali ya kuuliza? Uliza, sema ndo niongee na Waislamu.
Maneno yangu ya mwisho.
Sema.
Mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Sema ukweli, mimi siwezi contradict venye wewe una believe na wewe usi contradict venye mimi na believe. Mimi na believe kwa Ukristo wangu na I'm ready to die kwa Mkristo.
Haya, baki kuwa Mkristo. Nasema hivi, la ikraha fi din. Huko kanisani baki kuwa Mkristo. Na mimi niwe Muislamu, si ni kweli?
Ndio.
Na wewe nani?
Mimi ni Mkristo
Wewe ni Mkristo, si Muislamu, si Muislamu, sawa? Na mimi ni nani?
kabisa kabisa. Muislamu.
Siku ya mwisho ukifika kwa Mungu utajuta lau ungekuwa Muislamu. 15:2 Qur'ani, mpe asome.
Hakuna mali wamesema hapa duniani ama mali popote unaweza katia mtu kauli.
Uwe Muislamu.
Mimi unaona yale yatakayofanya niende mbinguni, nione ufalme wa mbinguni ni urithi.
Wewe mbinguni ufiki, kwani wewe ni ndege?
Sikiza, sikiza.
Mpe asome huko. Mpe huko, kwani wewe ni ndege ufike mbinguni? Soma huko. Ati mimi mbinguni sifiki ama nafika mbinguni? Wewe kwa wewe ni ndege wewe? Hebu Waislamu, takbir.
11. Allah.
Takbir. Nimeambiwa na Sheikh Salim, Sheikh.